Waombe wana Mongolandege ifikapo tarehe 27 mwezi wa 11 tusifanye makosa. Kura zote kwa CCM, kura zote kwa Nasoro Tego. Baada ya kusema hayo,
Na mgombea wetu ni Rajabu Nasoro Tego.
kidumu Chama cha Mapinduzi!
Na ndio maana Chama cha Mapinduzi kimemleta Mzee Tego kwa sababu kwanza ni mwanachama safi wa Chama cha Mapinduzi, anaheshimu, anajua, anaishi miiko na misingi ya Chama cha Mapinduzi.
Ndugu Rajab Tego, mwenyekiti naye panda. Mwenyekiti Tego naye panda.
Na imani tutapata ushindi wa kishindo Mongolandege. CCM oye! Tutashinda tena.
Kila la heri. Tutashinda,
CCM oye! Mongolandege oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu viongozi wa CCM wenzangu, muda umetarada, lakini si busara sana tukiondoka hapa kama mgombea wa mtaa huu hajazungumza. Najua wenzio wamemsemea mengi, lakini ana haki pia kusema yale ambayo tumesahau hajasema, naye ayaseme, na mjue anasema kweli ama anazungumza. CCM oye! Kwa heshima kubwa sana namleta mbele yenu ndugu yetu, jamaa yetu, mwenzetu, mwananchi mwenzetu. CCM oye! Wananchi mwenzetu, tumuombea kura. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tego oye! Mmemwona anatosha? Mtampa? Amtampa kula? Sio nyinyi, mtampa kula? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Karibu sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala! Ndugu mwenyekiti wa CCM kata ya Ukonga, katibu wa CCM kata ya Ukonga, mwenezi, viongozi wote wa kamati ya siasa ya kata, halmashauri kuu ya kata, viongozi kamati ya siasa ya tawi, halmashauri kuu ngazi ya tawi, wanachama cha Mapinduzi ngazi ya tawi, CCM oye! Wagombea wateule wangu wote wa kata Ukonga, Mheshimiwa diwani sana bosi wetu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata Ukonga, wajumbe wote walioteuliwa na vikao vya chama kugombea nafasi zao za ujumbe wa serikali za mitaa katika mitaa husika ndani ya kata Ukonga, kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Ndugu mwenyekiti, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya leo hii kupanda katika hadhara hii kuongea na viongozi wenzangu, wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa kata, kwa utaratibu, manake baba ukisema kwetu ni sheria. Kuna baadhi ya mambo umesema. La kwanza kabisa umenikabidhi ilani. Ilani ndiyo mwongozo mama katika shughuli zangu zote za kiutendaji katika nafasi yangu miaka yangu mitano nitakapokuwa madarakani. Moja kati ya jukumu langu zito ambalo lilo mbele yangu kabla sijala kiapo ni kuhakikisha kwanza nasoma yote yaliyo humu. Pale tu nitakapoenda ofisini nihakikishe yale yote yaliyokuwa humu na kwenda kuyasimamia. Ndugu mwenyekiti, nawapongeza sana wagombea wenzangu. Tulikuwa wengi, utaratibu wa Chama cha Mapinduzi lazima apatikane mmoja. Tulikwenda kufanya mazungumzo, walinipokea na leo majibu yake mmeyaona. Wote kwa nafasi zao, wote kwa nafsi zao, Wameamua kwa dhati kabisa kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Nawapongeza sana. Waliolifanya ni jambo la kizalendo na jambo ambalo linapaswa liungwe mkono na liigwe kwa wengine. Ndugu mwenyekiti, Mheshimiwa diwani amesema mengi tu. Mimi kwa umri wangu niseme kweli, tulikuwa tunaishi vizuri na mheshimiwa diwani, lakini vile vile mwenyekiti mwenzangu Musa Komba, kwa sababu ndio tuliorudi. Musa Komba, kuna baadhi ya mambo tulikuwa tunateta kabla hatujaenda kwenye vikao vyetu, na tulikuwa tunapata na faida. Hata mheshimiwa diwani kuna baadhi ya mambo mengine anapoona nguvu zinahitajika alikuwa anateta na sisi, lakini mafanikio tuliyapata makubwa. Mheshimiwa mwenyekiti na ndugu wa Mongolandege wenzangu wote, Mongolandege mimi najua, mimi sio mhamiaji. Mongolandege mimi kwangu, babangu mzazi amezikwa hapa, mamangu mzazi amezikwa hapa, dada zangu wamezikwa hapa, mwanangu wa kwanza amezikwa hapa, na mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naweza nikazikwa hapa. Kwa hiyo na uchungu wa kuijenga Mongolandege, na uchungu wa kuisimamia Mongolandege. Mimi najua Mongolandege kuliko wana Mongolandege mnavyojua mimi. Najua Mongolandege usiku na mchana. Lakini mwenyekiti, niseme kitu kimoja, kazi hii wakati mwingine na changamoto zake. Mwenyekiti mwenzangu Musa Komba inawezekana akawa shahidi. Sasa hivi sisi hatupo katika mamlaka, lakini tunapata tabu sana katika mitaa yetu. Juzi mwenyekiti wangu wa tawi alikuwa shahidi, walikwenda watu, amekopa mtu mkopo wakisijikausha damu, wamekwenda pale, aliyekopa hayupo, mume wa aliyekopa hayupo, lakini amepitishiwa, wanakwenda kumfilisi. Mimi nikasema haiwezekani. Aliponipiga simu nikasema haiwezekani, kila jambo lazima lifate utaratibu. Kausha damu oye! Kausha damu oye! Sitokubali kuona mtu wangu hata mmoja anaonewa, na huo ndio nilivyo mimi. Kwa hiyo nitakuwa Tego yule yule, sitobadilika tena, ikiwezekana nitakuwa mzuri zaidi kuliko yule.
Ala. Sasa.
Hatuwezi sisi wenye viti tunachaguliwa leo, watu wote hapo mmeacha shughuli zenu, halafu leo tunakwenda katika nafasi zetu. Mwenyekiti wa mtaa unakuwa ndio wewe sosi ya mtu kudhulumiwa haki yake. Hilo haliwezekani, hilo haliwezekani. Mwenyekiti, tukuhakikishie, mimi pamoja na umri wangu nitaishi na vijana wangu kama wadogo zangu wa kuzaa mwenyewe. Niliwafanya nayofanya katika Chama cha Mapinduzi. Napenda niwahakikishie viongozi wote wa tawi mnakwenda sasa kuenjoy katika matawi yenu. Nitawaongoza wenye viti wenzangu kama nilivyokuwa nafanya katika tawi langu. Mwenyekiti wa kata, chama kipo salama. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tarehe 27 watu wote mkapige kura za ndio kwa kuhakikisha sisi wagombea wateule ambacho chama kimetuamini, mkatupe ridhaa ya kuiongoza serikali ya mtaa katika kipindi cha miaka 5. Mwenyekiti wa kata, tunajua Mheshimiwa diwani aliyesema, hata jana tulikuwa na kikao pale kwenye zahanati ya Mongolandege. Jambo la kwenda kituo cha afya vile vile limezungumzwa, liko vizuri. Aliyosema diwani ni sahihi, ipo kwenye ramani, tunasubiri muda wote. Ndugu zangu wana Mongolandege, mtakwenda kuenjoy hii zahanati ya hii. Hiki kituo cha afya hakikuja kimzamzaa. Mheshimiwa diwani shahidi. Na katika hili vile vile napenda nipongeze sana mbunge wetu wa jimbo la Ukonga. Kilio hichi kilikuwa cha wana Mongolandege, tumelia, Mheshimiwa diwani alikuwepo, viongozi wa chama kuanzia ngazi ya tawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya walikuwepo. Tumelia wote pamoja pale zahanati ya Mongolandege. Dua la wengi mwenyekiti huwa analipokea.
Kilio kile sasa Mwenyezi Mungu amekipokea. Mama Samia ameruhusu, bunge limeruhusu, lipo kwenye baraza la madiwani na diwani mwenyewe ndio Ramadhani Bendera. Kwani kuna shida hapo jamani? Jambo silishaisha hilo. Bendera oye! Juzi alikuja mheshimiwa mbunge, wengi mashahidi. Hivi Mongolandege tujiulize, kwa nini mheshimiwa mbunge alikwenda pale jirani na Magogoni? Ulikuwa ni mpango wa makusudi, kwa sababu moja kati ya kitu kinachoniumiza mimi kama mwenyekiti wa mtaa ni barabara hiyo hapo. Kwani hamlijui hilo? Tulikwenda pale, mheshimiwa mbunge alikwenda pale kwa makusudi ili aone changamoto ya wana Mongolandege kubwa ambayo wanaumia ni barabara hiyo hapo kwenda mpaka jirani ya mto Sibale. Ameliona. Na juzi nilikuwa na katibu wa bunge Mheshimiwa Msalika. Hata leo katibu wa bunge alikuja kuona hapa. Nimekaa pale tukafanya mazungumzo, akasema mwenyekiti, sasa na wewe fanya kikao. Daraja barabara hili wameshaandikia hapo TARURA. Muda wote ninavyoambia barabara itajengwa tena kwa kiwango bora kabisa. Napenda niwahakikishie tena, nipo kwenye jukwaa hapa. Mimi mara nyingi huwa sipendi kuahidi vitu vya propaganda. Barabara itajengwa kwa kiwango kilicho bora zaidi. Lakini mheshimiwa diwani amesema ni kweli, nilikuwa na mapenzi makubwa, nina mapenzi makubwa na mkurugenzi wa BRELA Tanzania, ni rafiki yangu sana. Tumefanya naye mazungumzo ya kutosha, nikamwomba kiasi ya kutosha. Siku ile aliniambia barua andika. Siku ile ni ndugu zangu Kariakoo, mimi nilikuwa nimeona nimeoa. Chukua barua peleka hapa, natembea mpaka viatu vangu vyote vilichanika. Yote kwa sababu ya shule ya msingi. Akatupishia pesa mara kwanza, tunaangalia muda, haina shida, masaa yupo hapa. Akatupishia pesa mara kwanza milioni 5, tukanunua tofali tukajenga, haikutosha. Lakini mara ya pili akatupitisha tena pesa, tumejenga hatujafika 1% katika uzio ule. Bado lile deni kwangu, deni kwangu na vile vile deni kwa ndugu yangu Ramadhani Bendera. Hayo madeni kwetu. Ikiwezekana basi kipendeza Mwenyezi Mungu, tufanye utaratibu tumalizie pale. Wakati tunasubiri bado yuko serikalini, lakini sisi naamini wadau wapo wengi, hata kina Batenga watatuletea. Ndugu zangu, tuna changamoto ya maji ya DAWASA, ni sahihi na mimi naikubali, lakini muda utasema. Tukifika wakati tukimaliza hili jambo, hebu limalizeni hili jambo na Mongolandege, alafu mengine niacheni mimi. Mzigo mzito mpe Mnyamwezi, sio tunasemaga, lakini sasa mpeni Mzaramo. Ndugu mwenyekiti, muda sio salama sana. Ndugu zangu wana Mongolandege, naombeni sana mlipe ridhaa siku ya tarehe 27 mwezi wa 11, mimi na wajumbe wangu wote watano. Haingia kilio ukienda pale ukimchagua Tego peke yake ukaacha ndugu zangu mtaa kwenye kata kupata maendeleo. Kwa hiyo naombeni, naombea kura wajumbe zangu wote watano na mimi mwenyewe siku ya tarehe 27 mtoke asubuhi na mapema, huku mmeshika yenu maji ya uhai baridi, hamna wasiwasi. Mkachague kura ndio pale kwa ajili ya Nasoro Tego na wajumbe zake wote watano. CCM oye! Nyie hao. Haya, naomba kuwakilisha. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
DJ, lete maneno DJ.